Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza kuwapata kwa namba ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Simulizi Mix.
Na hii ni sehemu ya 13. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 13, tujikumbushie tu sehemu ya 12 ilipoishia. Sehemu ya 12 tumeona Chuki akiwa kamkaribisha Imani nyumbani kwao, na hiyo karibisha yake ikajenga mazoea ya Imani kila siku kwenda kumtembelea pale nyumbani. Je, Sudi akirudi na kumkuta Imani pale itakuwaje? Tuendelee na mimi Modo T kujua nini kinaendelea. Ilikuwa kawaida kwa sasa Imani kuja kwa Chuki na kuondoka. Alienda hadi ikafika hatua ikawa analala hapo hapo. Aliishi na Chuki kama mchumba wake ambaye alikuwa tayari kumuoa kwa wakati wowote. Alimhudumia Chuki kwa kila kitu, na ilikuwa ni lazima Chuki aende kwa shoga yake Minza, hasa kuhusu ule mpango wa kuolewa na kaka yake aliyopo Afrika ya Kusini. Wewe Chuki, kazi yako kuja kuulizia tu kuhusu kaka yangu. Wewe mbona huniambii chochote kuhusu kaka yako? Au ndo keshamrudisha wifi yako nyumbani? Ah, wapi? We tulia tu. Kwanza siku hizi hata hamtaji, ameshamsahau. Na kakako bado hana hasira na mimi? Au sasa hivi naweza kuja kwenu? Bado, ngoja, siku nitamwambia, kaka nimemisi shogangu Minza, nisikie atajibu nini. Akisema aje tu, itakuwa poa, maana hapo ndo tutamnasa. Basi sawa, na mimi kakangu anakuulizia ulizia, anasema kazi zikipungua anakuja kukuchukua jumla. Basi poa, acha mimi niwahi, maana siku hizi najifanya mpole ili kaka anione wa maana. Hivyo ndivyo ilivyo sasa kwa mashoga hawa. Kakaangu atakuoa, kakaangu atakuoa. Basi Chuki hakutaka kumwambia Minza kuwa kaka yake hajarudi nyumbani. Aliogopa akimwambia hivyo atakuja nyumbani kwao na kumuona Imani, na wawili hawa inaonyesha picha haziendani, na akikosea kidogo ataharibu. Chuki ingawa hana uhakika na madai ya Imani, lakini hofu ya Chuki ni kumwaga ugali. Imani ndiyo tegemeo lake kwa sasa, ingawa saa yoyote Minza akimwambia kaka yake wa Afrika Kusini kuwa amesharudi, basi atamtema Imani bila huruma. Kwa Chuki, Imani ni kama kiraka.
Simulizi Mix.
Sudi aliingia Sunguvuni. Akiwa stendi, alimpigia mkewe ambaye alimwambia chukua bodaboda, mwambie akulete Raha Leo. Sudi alichukua bodaboda hadi Raha Leo. Mkewe alimpokea kwa furaha. Karibu mume wangu. Na Sudi alijibu, asante mke wangu. Alimkaribisha ndani ambako kulikuwa vizuri. Alimwambia, hapa nipo na bibi yangu ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi wa marehemu bibi yangu Bi Subira. Baada ya bibi kufariki, wazazi wangu walimwacha aendelee kukaa hapa hapa, na leo ndio mwenyeji wangu. Nimeamua nikae hapa Sudi, moto wa dada yako umenishinda. Tutakuwa wote hapa, mi sirudi kukaa na yule. Sasa atahudumiwa na nani? Na yeye hana kazi wala kibarua. Hapo ndipo atatia akili. Amekataa shule, si kwa kujiona amekuwa, ngoja afunzwe na ulimwengu. Haya, ngoja nikamwite bibi aje akusalimie. Subira alirejea akiwa na bibi na kuanza utambulisho. Huyu ndiyo Sudi, mume wangu bibi. Bibi alicheka huku akisema, mume wetu. Sawa bibi, ni mume wetu. Na Sudi, huyu ni bibi yangu, Binyangonza. Walipeana mikono. Nafurahi kukufahamu. Nafurahi pia kukufahamu. Karibu sana bwana Sudi. Mkeo kaja hapa miezi miwili tu, mji umekuwa. Nyumba katengeneza vizuri, mabanda ya mifugo yapo tayari. Tayari amenunua mbuzi jike na dume, kuku, bata.
Hadi kanga na sungura tayari, bila kusahau bata mzinga. Subira, be bibi, mwandalie mume wetu chakula kisha apumzike, halafu mzungushe kwenye miradi yako. Kwani chakula tayari bibi? Tayari ndiyo. Subira aliandaa chakula akala na mumewe kwa raha zao. Nilivyokuja na kuona umenenepa, nikajua ni kwa sababu ya kuondokana na matusi ya Chuki tu. Kumbe imechangia pia na msoso wa nguvu. Vyote tu, lakini zaidi ni kubwaga moyo. Na mimi nimefurahi mno, hapo mambo mazuri. Na huu ugali wa muhogo na kuku chukuchuku, yani nimefurahia chakula. Sasa ngoja na wewe unenepe. Subira anamtania mumewe. Mara Kalinge analeta dafu. Karibu dafu shemeji. Sudi anapokea. Asante. Huyo ni Kalinge, mmoja wa vijana wanaotusaidia kazi za kilimo na mifugo. Sudi anampa mkono Kalinge. Nafurahi kukufahamu. Kesho tutalima wote kaka. Niandalie jembe langu mapema. Haina shaka kaka. Chuki alifurahi kuishi na Imani, sababu ndiyo alikuwa msaada wake mkubwa kwa sasa. Hapo anapokaa bado wiki mbili mkataba unaisha. Chuki alimwendea mwenye nyumba na kumwomba alipe miezi mitatu kwa sababu kaka yake hayupo na akirudi atamaliza miezi mitatu. Mwenye nyumba alikubali na Chuki akamkabili Imani na kumweleza kuhusu pango na kwamba ameshakubali walipe miezi mitatu. Imani alikuna kichwa kisha akasema, mimi kulipa sio shida, ila kama nalipa kesho na kesho kutwa kaka yako anarudi, utamwambia pesa umepata wapi? Hiyo kodi ya miezi mitatu itaisha kaka hajarudi. Basi sawa. Chuki alifurahi sana, alizidisha kumdharau Roda kama kawaida kwa kujiona amefika.
Simulizi Mixi.
Itaendelea. Je, ni nini kitatokea? Usiache kufuatilia simulizi yetu tamu hii inayokwenda kwa jina la Wifi sehemu ya 14.
Simulizi Mixi. Simulizi Mixi.